Alhamdulillah, subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabiyahuma sara fi dhawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baad, ikhwani, ndugu zangu katika imani, sisi sote tunapaswa baada ya kujua angalau kwa ufupi kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa na kipi kinachotakiwa katika ulimwengu wa sasa hasa dhidi ya Uislamu, basi sisi Waislamu tunahitajika sana kuwa karibu na Mola wetu kwa kuisoma dini yetu tukufu ya Uislamu, lakini kumwomba sana Allah tabaraka wa taala katika hilo na kushikamana sana sana sana. Kwa hivyo ndugu zetu katika ardhi ya Palestine ni ndugu zetu tena kweli kweli, lao lako Muislamu, usiwe na furaha ukaona kwamba yao, la, usiingize propaganda hili. Hilo ni lako na uumie kama unavyoumia wao. Hauko kule, lakini tujimithilishe na hadithi ya Mtume salama katika vita vya Tabuk, watu wanatakiwa waondoke waende kupambana, lakini kuna watu walikuwa madhaifu, hawana uwezo wa kuondoka kwa nyudhuru mbalimbali, kiasi ambacho baada ya kuondoka kwenda kule wanasikitika. Mtume salama anatoa kauli, jamani nyie, kuna watu hamkati bonde, wako pamoja na nyinyi, kilichozuia ni udhuru. Pamoja na sisi nia zao ziko vizuri, udhuru ndio uliowazuia wao, hawezi kufika maeneo kama haya. Kwa hiyo ujira wenu na ujira wao ni sasa nao wanapata. Kwa hiyo mimi na wewe na sisi tushiriki kuumia, kumwomba sana Allah tabaraka wa taala mara kwa mara, kuombea ndugu zetu kwamba wanadhulumiwa, wanaonewa, na lengo ni kuondosha athari ile katika eneo lile, ifike pahala sasa ile nguvu yote iondoke. Jamani, Masjid al-Aqsa, Mtume salama anakaribia kufa, hajafa, akateua jeshi. Baada ya kusikia kutoka zake hija, kasikia jeshi lilikuwa liko na Zaid ibn Haritha, Zaid kashafariki, wamekufa. Kwa hiyo akateua jeshi jingine likaongozwa na Zaid, Usama ibn Zaid ambaye ni mtoto wa Zaid ibn Haritha, aende kule. Usama anataka kuondoka na jeshi, Mtume salama ndo maradhi amekuwa zaidi, akasubiri mpaka Mtume akafariki. Baada ya kufariki, uongozi aliochukua Abubakari hakuacha, kalitoa jeshi kama kawaida, likaenda kupambana. Hali ile imekwenda kwa muda mrefu sana mpaka ukhalifa wa Omar. Abubakari kamaliza, kaondoka kwa Omar, Qudus ikarejea katika miliki ya Waislamu, na yeye akaenda kabidhiwa funguo rasmi katika Qudus, eneo lile. Baada ya hapo 1947 ardhi ile au eneo lile nguvu imekuwa kwa makafiri sisi tena, ingawa tunaingia ingia, lakini umiliki na mamlaka makubwa bado hayapo katika Uislamu mpaka hivi sasa. Na lengo kuwa na nguvu zaidi, ifike pala tuzuiliwe kabisa, iweke athari nyingine sasa kwa ile kupoteza historia hii Waislamu. Hivyo tutakubali sote athari hii ipotee na tuko hai na tunayaona haya? Hapana. Nia zetu, dua zetu, umoja wetu ndo silaha ya haya yote. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuonesha udugu huu ukoje. Anasema katika hadithi maarufu na sahihi, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasadi, mfano wa waumini kupendana kwao, kuonena huruma kwao na kusaidiana kwao ni sawa sawa na mwili. Idha shtaka minhu udhun, kwenye mwili huo kiungo kimoja kipata matatizo kikawa kinaumwa, sawa ni jicho au kucha au kidole, basi ndugu yangu, si tu kidole kile au kucha ule, tadaa ala usari jasad bisahri wal humma, basi mwili wote utashirikiana na kidole kile au kucha ule kwa maumivu na kukesha.
Hivi ndivyo Mtume anavyoeleza ulivyo umma wa Kiislamu. Swala ambalo mimi na wewe tujiulize, sisi tuko hivyo kweli? Matatizo ya mwenzako ndo yako yanakuma kama anavuma yeye, unakuwa na hisia hizi? Hebu jiulize Muislamu, kama hauna bado tatizo. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mtume salama anaondosha imani kwa mtu ambaye hana hisia ya kheri kwa mwenzie, anataka mwenzake amkute maovu, yeye asalimike. Hawe na imani mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzie analolipenda katika nafsi yake. Mimi na wewe, nani asiyependa amani? Nani asiyependa utulivu? Hivyo kweli wenzetu wanaishi katika mazingira magumu, chakula kimezuiliwa, msaada wote usiende, hali imekuwa ngumu, halafu wewe habari hizi unazisikia unapuuza tu. Kweli Muislamu likuume tena kweli kweli, halafu omba dua, shirikiana katika hilo. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Tusiwe kama Mayahudi ambao wamesambaratika itikadi yao kwa sababu ya dunia, kila mmoja na anataka yeye, basi unaona wanashirikiana na wewe kwa kutaka wewe, lakini wanapokushinda wewe kila mmoja na lake. Sasa sisi kwa nini tunashindwa kuwa wamoja kushirikiana ili kumuondoa adui anayetuumiza? Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atuoneshe ukweli na ajalie nyoyo zetu zikubali kwamba ndio ukweli na azipate tawfiki kufuata ukweli, na atuoneshe kwamba hii ni batili na nyoyo zikubali kwamba hii ni batili, alafu atupe taufiki kuepuka batili hiyo. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا الفلسطين يا رب، انصرهم وعنهم وكلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.